Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Kamanda mkuu wa jeshi la CENTCOM la Marekani huko Mashariki ya Kati amekamilisha ziara yake katika nchi sita huku akipanga mipango ya namna ya kukabiliana na Iran kwa wakati mwingine tena. Hata hivyo, imeelezwa kwamba mipango mikakati ya Marekani kwa wakati huu ni kurejea katika uwanja wa vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa mara nyingine tena. Wakati wa ziara hiyo, Admiral Brad Cooper ametembelea karibia nchi sita katika maeneo ya Uarabuni. Taarifa iliyotolewa na CENTCOM kupitia mtandao wa kijamii wa X imeeleza Cooper alikutana na viongozi wa kijeshi pamoja na maafisa mbalimbali nchini Bahrain, Iraq, Israel, Jordan, Saudi Arabia na Falme za Kiarabu UAE. Katika mikutano yake na viongozi wa nchi sita katika Mashariki ya Kati, ambapo karibia maeneo yote yana ngome za kijeshi za Marekani, mipango mikakati iliandaliwa kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya Iran, lakini pia kuangalia tathmini ya mashambulizi ya Iran dhidi ya mataifa hayo, hasa katika ngome za kijeshi zilizopo katika mataifa hayo. Hata hivyo, alikutana na wanajeshi wa Marekani waliotumwa katika eneo hilo ambao ni sehemu ya zaidi ya wanajeshi 50,000 wa Marekani wanaotekeleza majukumu yao kote Mashariki ya Kati. Cooper aliwashukuru wanajeshi waliokuwemo ndani ya meli ya USS Abraham Lincoln kwa kujitolea na ujasiri wao mkubwa wakati wa ziara yake ya pili katika meli hiyo. Kikosi cha mashambulizi ya meli ya Lincoln ni timu imara ya Wamarekani waliofanya mambo makubwa, wakisimama kwa fahari kubwa na halali kutokana na kila walichokitimiza, anasema Cooper. Historia itaandikwa utumishi huu wa kijeshi kama mojawapo ya operesheni zenye shughuli nyingi na matokeo makubwa zaidi katika zama za kisasa, Cooper alisema. Alikuwa amewahi kuitembelea meli hiyo mwezi Februari akiwa pamoja na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff na mkwe wa Donald Trump Jared Kushner. Meli hiyo ya kubeba ndege ambayo kituo chake kikuu kipo San Diego iliondoka kwa ajili ya operesheni hiyo mwezi Novemba na kuwasili Mashariki ya Kati mnamo mwezi Januari. Hata hivyo, meli hiyo kutokana na mashambulizi makubwa yaliyofanywa na Marekani, lakini pia na kudhoofika kwa wafanyakazi wake karibia 5,000, ndio sababu kubwa ambayo inatajwa wakati huu inapaswa kuondoka Mashariki ya Kati na kwamba meli nyingine itachukua nafasi yake kwa ajili ya kuandaa mapambano mapya dhidi ya Iran. Hata hivyo, Brad Cooper, mkuu wa CENTCOM huko Mashariki ya Kati, alimwomba Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na Waziri wa Ulinzi Pete Hegseth kwamba Marekani lazima irejee katika uwanja wa mapambano kwa mara nyingine tena pale ambapo kila kitu kitakuwa sawa. Hii ni mipango mikakati ya namna ya kuwezesha kuharibu mipango ya Wairan, lakini pia kuhakikisha wanaishinda Iran kikamilifu. Vita vya siku 40 viliwafanya Marekani kujitathmini kuona ni jinsi gani wana uwezo wa kupambana katika uwanja wa vita moja kwa moja, ikizingatiwa kwamba Marekani ni taifa ambalo ni lina jeshi la kisasa na teknolojia ya hali ya juu na idadi kubwa ya wanajeshi tofauti na nchi yoyote ulimwenguni, na hivyo haiamini katika kipindi hiki kama imeshindwa katika vita hivi, na ni kile ambacho kimeelezwa kwamba miongoni mwa sababu zilizofanya Marekani isitishe mapigano dhidi ya Iran ni kutokana na uhaba wa silaha zilizokuwepo, hasa mifumo ya ulinzi wa anga ambayo walikuwa wakiitumia katika ngome zao za kijeshi huko Mashariki ya Kati. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.